Michuano ya Ndondo Cup kwa mwaka 2023 inatarajia kuanza. Huu ni msimu mpya, lakini taarifa ikufikie ni kwamba zimeshatajwa timu 64 zinazoanzia katika raundi ya awali kuchuja kuelekea zile timu 32 bora ambazo zitaanzia hatua ya makundi ya michuano ya Ndondo Cup kwa mwaka 2023. Na kuelekea michuano hiyo tumepata nafasi ya kuzungumza na Shaffih Dauda ambaye amezungumza maandalizi na michuano. Hapo kumbuke Shaffih Dauda ni miongoni mwa waasisi wa mashindano haya. Lakini pia mchezaji nguli legend Mrisho Ngassa ameahidi kuingiza timu yake katika mchuano wa Ndondo Cup kwa mwaka 2023. Hapa wasikilize, lakini mashabiki wa Ndondo Cup pia walikuwepo kumshukuru Rais Samia ambaye alivyokuwa anawapongeza Yanga, alisifia michuano ya Ndondo Cup kwamba ni miongoni mwa michuano bora na inaibua vijana, japokuwa sio mashindano rasmi ya ligi kwa maana ya kutambulika labda na FIFA au CAF.
Kama ulivyotanabaisha maandalizi unayaona, timu ambazo zitashiriki mwaka huu, na unaona wako kwenye kikao pale na mratibu Mkazuzu. Manake baada ya kikao hiki wanapewa briefing ya mashindano yatakavyokuwa, wanapewa ratiba kwa zile timu ambazo zitacheza mechi za awali, ikiwepo timu ya Mrisho Ngassa, wanaanzia awali kabisa huko chini kuanzia next week nafikiri, then timu 16 zitakazofanikiwa zifuzu kuingia hatua ya makundi, na baada hapo ndo itapangwa draw ya group stage, ndo tunaanza sasa kucheza ile tournament kubwa ya 2023 mwaka wa 10.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana Samia Hassan Suluhu amezungumza uwepo na matamanio yake kuona michuano hii. Unalizungumziaje hilo na pengine unahakikishia vipi watu wataenjoy kama vile mama alivyokuwa na shauku ya kuona michuano hii?
Kama nilivyokuambia, mwaka huu ni mwaka wa 10. Imefanyika miaka 9. Watu wamepata burudani. Wachezaji wengi sana wameonekana, wengine wamekwenda mbali zaidi. Kwa hiyo tunachokifanya ni kupita mle mle tu, kwa maana ya kuhakikisha sisi kazi yetu ni kuorganize shindano lililokuwa zuri kwa kushirikiana na DRFA pamoja na vyama vya wilaya kuona mashindano yanafanyika kwa kiwango cha bora zaidi na participation iwe kubwa. Kumbuka wakati tunazungumzia kulaunch ni kuna activities tofauti tofauti, ukiachilia hii tournament ambayo ndio leo unaona hizi timu, tuna mashindano ya watu wenye ulemavu. Kwa maana ya sisi wote mashahidi tuliona timu ya taifa ya walemavu iliweza kushiriki mpaka mashindano ya dunia, lakini hakuna shindano lolote kwa maana ya mashindano ambayo tumewahi kushuhudia sisi ni waandishi wa habari hapa, kuna ligi au kuna tournament ya watu wenye ulemavu wanacheza ili waweze kupata na wenyewe fursa kama fursa ambayo wanapata mtu yoyote, kijana yoyote mwenye talent. Kwa hiyo hiyo shindano litakuwepo. La kina dada tulifanya shindano la kina dada kwa maana Malkia Ndondo, na nyewe wapate nafasi na au vipi bana? Tunaona sasa hivi sio tu TFF lakini FIFA wanasisitiza na kupromote mpira wa wanawake, ndio kipaumbele chao. Na hapa kwetu pia shirikisho umeona wameweka jitihada kubwa sana kwenye soka la wanawake. Kuna ligi official, juzi JKT Tanzania wamechukua ubingwa, timu za taifa za vijana wakubwa kwa maana Twiga Stars wamefanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo sisi kama wadau ambao tunachochea, tupo kwa ajili ya kuchochea moto. Tukaona kuna haja pia ya kutengeneza hiyo platform kwa kina dada ambao wako huko mtaani na wenyewe waonekane, waingie kwenye hizo timu sasa za Fountain Gate, Mkwawa Sisters, Young Queens, Simba na timu zinginezo ambazo zinawahitaji wachezaji lakini hakuna platform ya chini ya kuweza kuwapata.
Ujumbe makini unapelekwa kwa watu makini. Kuna watu wanaitwa mawakala wasaka vipaji. Unawaambia nini hasa mashindano haya yanapokaribia?
Nafikiri wanaona na wanasikia walio wengi. Kwa hiyo ni eneo la kuja ku scout, kwa sababu ikumbukwe mashindano yanafanyika kipindi ambacho hakuna any football activity ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo mashindano yanafungua milango kwa wachezaji wenye talent na mawakala pia waje kuona wachezaji ambao watapeleka kwenye timu mbalimbali.
Sasa una timu katika michuano hii, pengine timu yako imejiandaaje na tuambie Umepanga kuja kufanya nini?
Kwa timu yangu ya Enjoy Soccer kwa kweli tuko vizuri na vijana walikuwa wanafanya mazoezi takribani miezi mitatu, wako pamoja kwa sababu ni kituo na tupo katika mashindano haya, tutafanya vizuri na imani.
Mashindano haya ni kama yalichelewa kuanza kwa msimu huu kutokana na sababu mbalimbali. Pengine yana tija gani hasa kwa faida ya vijana kama ambao wako chini yako?
Kwanza faida itakuwa ni kubwa kwa sababu ni vijana ambao wanatamani kutoka kwenda katika vilabu vikubwa ambavyo vinaweza kushiriki katika ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ni nafasi yao kubwa sana kwa sababu ligi sasa hivi itakuwa imeisha. Kwa watu ambao wapo katika ligi kuu, makocha, viongozi watakuwa wanaweza kushuhudia katika mashindano haya Ndondo Cup. Kwa hiyo ni fursa ya mtu kuweza kutoka.
Umesema vijana wako chini yako, pengine unawaona mastaa kama ulivyofanya wewe katika soka la Tanzania?
Wapo vizuri kwa sababu hata baadhi yao wachezaji wanne ambao walikuwa stand na wameweza kuipandisha stand. Kwa hiyo kuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo mtu yote atakayekuja kukutana Enjoy Soccer hataona kwamba wapo vipi.
Na kupitia michuano hii unawaweka sokoni vijana wako?
Yes, wako sokoni mpaka sasa. Hata kabla ya Ndondo Cup pia walikuwa sokoni, lakini mashindano haya ni makubwa. Tanzania pia wameweka macho yao yote katika Ndondo Cup ili kuweza kuchukua vijana. Kwa hiyo ni fursa kwa vijana wangu kuweza kutoka.
Morali ikoje kwa vijana wako sasa, namna mmoja mmoja anavyozungumzia kuelekea michezo hii?
Morali kweli ipo kubwa sana kwa sababu wengi wanatoka mbali wanakuja lakini mazoezini. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwamba kila mtu anaweza kuliweka katika kipaumbele katika maisha yake.
Sawa, Ngassa, sio mara ya kwanza michuano hii inafanyika, lakini inaweza kuwa mara ya kwanza kwa timu yako kushiriki. Ugeni inaweza kuwa changamoto kwa namna fulani kwenye kikosi chako.
Ugeni ni kwamba wengi labda hawajacheza mashindano haya katika timu ya Enjoy Soccer, lakini baadhi yao walikuwa katika timu zingine. Pia mimi mwenyewe na uzoefu kwamba mpira uko vipi, kwa hiyo na imani atafanya vizuri. Wakishindwa mimi mwenyewe nitaingia, sinaruhusiwa.
Samia huyo. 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 Samia huyo.
Yangu naitwa Ahmed Hassan Salim. Sisi ni vijana wazalendo wa taifa hilo Tanzania. Leo ni zimetambulishwa rasmi timu kwa ajili ya mashindano ya Ndondo Cup. Kama unavyofahamu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ni mama ambaye anaunga mkono michezo katika taifa letu la Tanzania. Kwa sisi kama vijana tumekuja kumuunga mkono kwa sababu hivi juzi tu alikuwa na klabu ya Yanga pale Ikulu katika kuwapongeza na kuwashukuru kwa kile ambacho amekifanya kwa taifa letu. Lakini katika miongoni mwa mazungumzo yake ameonyesha kuwa support na kuwaunga mkono waandaaji wa Ndondo Cup. Na sisi kama vijana wa Tanzania tumeonyesha kumuunga mkono kwa kile ambacho amekisema siku ya juzi. Hivyo basi tuko pamoja naye kuhakikisha katika michezo ambayo anasupport lazima vijana wa taifa hili tumuunge mkono kwa vitendo. Kwa hiyo leo tumeongozana na wenzetu ambao wanaandaa mashindano haya ya Ndondo Cup kwa ajili ya kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi kama vijana wazalendo wa taifa hili tuko pamoja naye na tuko nyuma yake kwa kile ambacho amekifanya kuonyesha katika taifa letu kama anawathamini vijana na pia anaunga mkono wale wote ambao wanaibua na kuwasaidia vijana wenye vipaji mbalimbali hasa katika masuala mazima ya michezo. Hiyo ndio dhumuni kubwa. Unaona vijana walio nyuma yangu na mabango ni kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi, aliyeonyesha kwa vitendo kuunga mkono jitihada za watu mbalimbali wanaosupport michezo katika taifa letu la Tanzania.